Wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa heshima na taadhima, napenda nyote kwa pamoja kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, hatuna budi kumshukuru sana Mola Mwenyezi, Muumba mbingu na ardhi, aliyetupa kibali, muda na saa hii kukutana hapa kwa ajili ya jambo la hawa ndugu zetu wanaozindua product yao leo hii usiku huu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. La pili, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Ashatu Kijaji, ambaye mlimwalika rasmi kuja kuzindua bidhaa yenu hii ya leo, anawashukuru sana na anawatia nguvu na anawapongeza mno kwa jinsi ambavyo mmejenga imani kwa serikali na kuwaalika watu wa serikali kuja kuzindua bidhaa yenu hii. Hongereni sana. Lakini kubwa zaidi kwa kampuni ya Sichuan, hasa kwa bodi yao ya wakurugenzi pamoja na wafanyakazi wao wote kwa ujumla, kwa jitihada wanazofanya na kuziunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambayo kampuni yenu na bodi ya wakurugenzi imeamua kuunga mkono na kuhakikisha mnaendeleza biashara ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na sehemu zingine. Na kama ambavyo imeelezwa, kampuni hii imeanza hivi karibuni nchini Tanzania na imesajiliwa mwaka 2020 ikiwa na wafanyakazi 8 na leo na wafanyakazi zaidi ya 58, na ambapo wafanyakazi 45 ni wafanyakazi wa kudumu na 13 ni wafanyakazi wa muda. Hii ni dhamira njema kwenye kujenga uchumi wa nchi pamoja na kuinua maslahi ya wananchi kwa ujumla wake. Kwa hakika, kama tulivyoelezwa, teknolojia iliyotumika kutengeneza bidhaa hizo hasa za viyoyozi ambavyo tunazindua leo hii ni teknolojia rafiki kwa mazingira. Hivyo hatutegemei uharibifu wa mazingira wakati wa matumizi ya bidhaa hizo. Ndugu washiriki wa hafla hii jioni hii, kwa heshima kubwa na taadhima, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara pamoja na majukumu yake mengine inatekeleza maelekezo ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha inaweka mazingira bora, mazingira wezeshi na mazingira rahisi kwa ufanyaji biashara ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa mantiki hiyo, uzinduzi wa bidhaa hii leo hii inaonyesha ni kwa kiasi gani mazingira ya biashara yameimarika na nchi inazidi kufunguka katika ufanyaji wa biashara katika jamii yetu. Ndugu washiriki na ndugu wahudhuriaji, kwa hakika kama tulivyoelezwa na presentations mbalimbali, uzinduzi wa bidhaa hii ni mwendelezo wa ufanyaji biashara na ni mwendelezo wa uwekezaji kwenye fani mbalimbali na kwenye nyenzo mbalimbali katika sekta ya uchumi. Hivyo basi, kama serikali tunawapongeza kampuni na wadau mbalimbali na wafanya biashara kwa ujumla wao ambao wanaendeleza falsafa hii ya biashara na kunyanyua uchumi, kwa sababu ndani ya biashara inapelekea kupatikana kulipa kwa kodi, inapelekea kupatikana kwa ajira mbalimbali, lakini mwisho wa siku ni kuimarika kwa maisha ya kila Mtanzania.
Tumeelezwa pamoja na mambo mengine, kwa sasa kampuni ya Sichuan inaingiza hizi products na tumesikia makampuni yakithibitisha ubora wa bidhaa hii, lakini kwa mipango yao ya baadaye tunaelezwa kwamba watatengeneza kiwanda cha kufanya assembling na parts ya hii bidhaa ndani ya nchi hii. Upatikanaji wa kiwanda hicho ndani ya nchi yetu pamoja na mambo mengine utapelekea upatikanaji wa ajira, lakini pia utapelekea kuimarika kwa biashara ndani ya nchi yetu. Mengi yamezungumzwa kwenye ubora wa bidhaa, mengi yamezungumzwa kwenye ufanyaji wa biashara na mengi yamezungumzwa kutoka kwa makampuni mbalimbali. Pamoja na mambo mengine, tunatakiwa sasa kuizindua bidhaa hii bila kuwachosha kwa mengi. Niseme sasa tuko tayari kuizindua bidhaa hii. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naitwa Emmanuel Meta. Mimi ni mwenyekiti wa kampuni ya Sichuan Kairui International. Kama mwenyekiti kwa shughuli ya leo ambayo tulikuwa tuna uzinduzi wa mashine ya V8 VRF, ni tukio ambalo la kipekee kwa Tanzania na watumiaji wa mashine na wajenzi katika sekta nzima ya viwanda, biashara. Ni invention mpya, ni teknolojia mpya ambayo imebadilisha teknolojia nyingine za nyuma na kuja na kitu ambacho kitakuwa na manufaa zaidi hasa kwa ajili ya hali ya mazingira pamoja na thamani ya value for money na swala zima la mimi kwa kweli nawashukuru watu wote walioshiriki kwenye tukio hili la leo, ikiwa pamoja na watumiaji wa bidhaa zetu mbalimbali wanaotoka katika serikali, watu binafsi, taasisi nyingine mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumia bidhaa hii. Tunaendelea kuhakikishia kwamba bidhaa hii ambayo ni bora zaidi itaendelea kuwapa manufaa zaidi na hasa katika kuendelea kufanya uwekezaji na kuleta viwanda ambavyo vitafanya uzalishaji wa bidhaa hii hapa hapa Tanzania, na kuendeleza kuleta ajira pamoja na kujenga uchumi wetu.